Majeraha ya moyo wake inanuka kupitia dhambi. Asema zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Asema jeraha zangu zinanuka tena zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Maana yake dhambi unapoitenda ni kwa upumbavu wa mtoto wa Mungu. Asema nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Manake moyo uliokuwa na ulishavunjika, moyo mwenye kuwa na majeraha, manake unakuwa na huzuni mahali pote. Manake huzuni ni nini? Manake si kinyume cha imani ni huzuni, kinyume cha amani ni huzuni. Hakuna furaha. Amani ya Kristo umeipoteza, imani ya Kristo hamna, upendo wa Kristo wenyewe ambao upendo wako wa Kristo ulio ndani, ambao ile upendo wako wa agape wa kimungu umepoteza, vyanzo vya uzima unapoteza, imani yenyewe kataku unapoteza. Ndio kwa maana sema nimepindika na kuinama sana mchana kutwa, nimekwenda nikihuzunika. Asema saba, kwa maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Maanake vyanzo vya uzima hamna tena, uzima hamna. Kinachosababisha uzima, kinachosababisha imani, kinachosababisha vyanzo vya uzima, imani, amani, huruma, upendo, ambavyo Mungu aliviweka ndani ya moyo kwa sifa ya moyo wako ichukue vile na kuishi na vile inavyoviondoa vile vyote, ni dhambi peke yake. Na ndio kwa maana akasema kwamba, akasema hapa kwenye naye anasema nimedhoofika, nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu asema zote ziko mbele yako, mbele zako. Kuugua kwangu hakukustirika kwako. Moyo wangu unapwitapwita, yaani moyo wangu unapwitapwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu yameondolewa kabisa, imeondoka. Dhambi pekee ndiye shimo, dhambi pekee ndiyo kaburi ya kila Mkristo mwenye kuokoka, mwenye kuamini. Kama unataka maisha yako yawe salama, kama unataka imani, ulinde neema yako, neema ya Kristo. Kama unataka kuilinda neema ya Kristo, kama unataka kuilinda uokovu wako, epukana na dhambi. Najua kwamba hatuingie mbinguni kwa nguvu zetu, ile mnielewe vizuri. Sijasema kwamba tunaingia mbinguni kwa matendo yetu, hapana. Sijasema kwamba tunaingia mbinguni kwa maana ya sheria Torati, hapana. Sijasema maana hivyo. Nasema tunaingia mbinguni ni kwa neema, kwa njia ya imani. Lakini hii neema nayo ina muondoko wake wa kukataa dhambi. Maana yake imeandikwa hivi katika Tito 2:11 imesema hivi, neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo imetufundisha kukataa dhambi na tamaa zote za kidunia. Maana yake kama neema inakufundisha uache dhambi na wewe unatenda dhambi, si utaenda motoni. Wewe neema inakufundisha uache dhambi, wewe unatenda dhambi, unataka nini sasa? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini tu? Unataka nini? Oh, neema, neema, unatenda dhambi. Okay. Huyu ni Daudi. Alikuwa anatafuta Mungu amuponye, amuponye moyo wake, moyo urudie salama, moyo urudie mzima, uzima urudie, upendo urudie, imani irudie, amani irudie, vyanzo vya uzima virudie, huruma irudie, sifa zote za moyo zirudie, awe salama ngangari tena we mzima. Ndio kwa maana akaongea hapo kwenye Zaburi ya 147 na mstari wa 3, Daudi akasema hivi, Mungu huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Narudia tena Zaburi 147 mstari wa 3, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Maana yake kama we moyo wako ushavunjika, bado usikate tamaa. Yesu yupo, alikuja kwa ajili ya kutuganga sisi, kwa ajili ya kutuganga sisi pia mioyo yetu, kwa ajili ya kutuganga pia sisi mioyo yetu, kama vile Daudi alivyosema kwamba Mungu huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zake. Ndivyo Daudi ndivyo Daudi pia alikuwa alipitia hii changamoto ya moyo wake kupondeka na moyo kupata majeraha. Sasa iko hivi, kama nilivyowaambia kwamba haya ndio madhara ambayo umeona, madhara ya nini? Ya moyo kuharibika. Manake madhara ya kwanza ni kwamba moyo wako utapata majeraha, moyo wako utavunjika, moyo wako utavunjika kabisa, utapata majeraha kabisa.
na vile vyanzo vyote vya uzima na kila kitu na kila kitu kitaharibika. Ile ndo majeraha ya moyo. Kisha inakuzalishia zile matabia tabia tofauti tofauti ambazo ziko chronic. Zile matabia tabia zenyewe unakuwa na huzuni, unakuwa hauna furaha, unakuwa mtu wa hasira sana, unakuwa mtu wa uchungu sana, unakuwa mtu wa stress sana, stress za kupita za kupitiliza pitiliza, unakuwa na kiburi cha kupita kiasi, unakuwa muovu muovu kwa sababu moyo wako unakuwa mbovu. Ni kwa sababu ya moyo unakuwa mbovu. Majeraha ya pili ni kwamba utaipungukia neema. Unasikia? Ama kuipungukia neema ni kujitenga na Mungu. Ukishajitenga na Mungu ndio maana kuipungukia neema. Sasa ili upate kujua kwamba madhara mengine ni kujitenga na Mungu na uhai wa Mungu. Maana kujitenga na uhai wa Mungu. Ukisha kujitenga na uhai wa Mungu na ndo kufa kule, kwa sababu wanaojitenga na uhai wa Mungu na ndo basi wanakufa kabisa, kwa sababu kifo cha pili ni kujitenga na Mungu, kujitenga na uhai wa Mungu. Unasikia? Ama kujitenga na Mungu ndo kifo kabisa cha pili, kwa maana ya kifo cha milele ambacho kila Adamu na Hawa walipitia na kila ambacho watakapitia wale watakaokwenda kwenye jehanamu ni kujitenga na Mungu na uhai wake na kupitia mateso ya jehanamu, moto wa milele. Soma hapa kidogo, nataka kumaliza. Hapa imesema nini? Waibrania 3:11 hadi 14 imesema hivi: kama nilivyo hapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Angalieni, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila leo, muonyane kila siku, maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristu kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Unaona hapa madhara ya pili, kujitenga na uhai wa Mungu ama kujitenga na Mungu iko hivi. Hapa Paulo anazungumza hivi. Mungu alikuwa anazungumza kuhusu habari ya kanisa. Akaleta mfano wa wana wa Israeli jinsi walivyokuwa wanaenenda katika jangwa bila kumwamini Mungu. Na ishara mojawapo ya kutokumwamini Mungu ni kuishi maisha ya dhambi. Maandiko yamesema katika Waebrania kwamba bila imani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake ni pamoja na imani ndipo mtu unaweza kumpendeza Mungu. Maana yake unaamini Mungu na ukiamini Mungu utaungana naye kwa kile anachokitaka, mapenzi yake. Sasa akasema hivi, kama vile wana wa Israeli walivyotembea bila kumwamini Mungu, Mungu aliapa kwa hasira yake akasema kwamba hawataingia rahani mwangu. Sasa akasema hivi, angalieni ndugu zangu, usiwepo mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyeni kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Maana yake ni hivi, ukishakuwa dhambi, dhambi inasababisha moyo kuwa mbovu. Maana yake moyo ukishakuwa mbovu, alafu ule moyo utajitenga na Mungu. Unanielewa ndugu yangu? Manake moyo wako ukishakuwa mbovu, na ule ubovu unatokana na dhambi. Ndio kwa maana akasema, angalieni ndugu zangu, usiwe mkatie mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini mwenyewe kila Adamu itwapo leo, kwamba ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Maanake ule ugumu unatokana na dhambi, ama ule ubovu wa moyo, ama kuwa na moyo muovu inatokana na dhambi. Maanake itakufanya sasa wewe ujitenge na Mungu aliye hai. Conclusion ni kwamba ndugu zangu, tafadhali, ukitaka kuendelea kuwa na Mungu, ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya haki, ishi maisha ya amani na watu wote. Ndio kwa maana Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, na bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Ili shina la uchungu lisikainuka katikati yenu na kuwatia unajisi na mkaipungukia neema. Kumbe unaweza ukaipungukia neema Kwa sababu ya kutokuwa na amani na watu wote na kuwa na uchungu, kukasirikia wengine watu, kuwachukia, kutokuwapenda. Na maandiko imesema kwamba amchukie ndugu yake yu katika giza, na giza imempofusha macho, wala hajui kula aendako, kwa maana giza imempofusha macho. Amchukie ndugu yake, huyo ni muuaji. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ni kwamba tuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu, maisha ya haki ndiyo pekee kibeba, kiulinzi, kilinda moyo ni maisha matakatifu. Maisha matakatifu ndiyo kilinda moyo, kinaolinda moyo. Kama ulisikia kwamba linda sana moyo wako, ama linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kule kuilinda ni kuacha za, usizani kwamba si ni kulinda kuwekea maskari, sijui kushikashika kifuani, ama kuombaomba kila siku, ama kusema kwa lugha. Ni kuacha dhambi. Maana kuacha maovu ndo kulinda moyo, ndo kulinda moyo. Bila hivyo utapata majeraha weye, utakwenda jehanamu, utapoteza haki yako, utapoteza manake uhai wako bure, utajitenga na uhai wa Mungu bure, utajitenga na Mungu aliye hai bure, utaipungukia neema bure. Kwa sababu wewe soma hiyo ni maandiko yanasema kwamba tafuteni amani na watu wote. Asema ili sina la uchungu lisije likachipuka ndani mwenu likawatia unajisi na mkaipungukia neema. Wewe ni mizaa. Na kitu kingine ni kwamba ndugu zangu, kwa habari ya dhambi, kila aliyezaliwa na Mungu kule anaishinda ulimwengu. Na ule kushinda ulimwengu ama kuishinda, tuseme tu ule mwenye kuamini Yesu Kristo ana uwezo wa kuishinda dhambi. Manake Mungu Yesu Kristo alinyanga funguo za kuzimu na za mauti. Manake aliondoa pia dhambi. Dhambi Yesu Kristo aliondoa. Manake nguvu ya dhambi Yesu akaondoa pia. Manake dhambi haitatutawala tena, kwa sababu hatupo tena chini ya sheria pia. Kwa hiyo sasa usome hapa kwenye kitabu cha Warumi 6:13 hadi 15, imesema hivi: wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoweni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Na nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? Asha, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo, wewe ambao ushakumwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, una uwezo, una nguvu. Manake una hiyo nguvu ya kuishinda dhambi. Na hii nguvu ya kushinda dhambi sio kwamba sema wewe ni nguvu ya wewe kujikazakaza nayo ambayo nguvu iko mechanics. Hapana, ni nguvu ya ile Yesu Kristo. Ni kitu ambacho Kristo alichokitenda. Kazi Yesu aliitenda, ali neutralize hii dhambi, akasha nguvu yote, akaiponda ponda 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 ponda, akaifuta, akaichukua yeye. Maana yake sisi tunakuwa na nguvu ya kuishinda dhambi, kuishinda dhambi. Na sheria mojawapo ni kwa sababu hatuko chini ya sheria. Ndio sheria ililetewa ni kwa ajili ya watenda dhambi ambao wale walikuwa chini ya uwezo wa dhambi, lakini sisi dhambi iko chini yetu sana. Na ndio kwa maana mtu akitenda dhambi sharti aamue yeye, unasikia, aamue yeye, aamue afungue mlango wa kutenda hiyo dhambi, na akishafungua mlango basi yeye ndo anatenda dhambi sasa, unasikia. Na ndio kwa maana maandiko yamesema kwamba yeyote amezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani mwake. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu Kristo kisheria na kimaagizo na kimaelekezo ya Kristo, kwa maana ya neno la Kristo, dhambi haiwezi kukutawala mwana wa Mungu hata toni. Soma kitabu cha Petro wa kwanza 1:15 hadi 18, imesema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliupokea kwa baba zenu. Amen. Ndugu zangu, ni kwamba wewe mtoto wa Mungu ambaye uliyetakaswa na kuondolewa dhambi na Kristo, ambaye wewe unaye Roho Mtakatifu, ambaye wewe unaye Kristo ndani mwako, ambaye wewe maandiko imesema kwamba dhambi haitatawala miili mwenu kwa sababu hampo chini ya sheria. Maandiko inazidi kukazia katika Petro. Petro anasema hivi, asema kama vile yeye alivyo mtakatifu Mungu, na sisi vile vile inabidi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote, kwa sababu imeandikwa kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maana yake Mungu anasema hivi, tunatakiwa tuwe watakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu. Na ndio kwa maana aliunda moyo kwa uwezo wa kuchukua tu vitu vyake au kwa uwezo wa kutenda mema peke yake na utakatifu. Na ndio kwa maana maandiko yamesema vizuri kwamba Kristu akae mioyoni mwenu kwa imani yote, kwa imani zote akae mioyoni mwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, na maandiko aseme ndugu zangu, kama mtu tunavyomwita Baba, na yeye Baba huyo anakuwa asema yeye ahukumuye kila mmoja pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, ambayo kazi ya msalaba. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kuishi hapa duniani kama wageni, kwa sababu tunajua kwamba sisi tulikombolewa na kukombolewa kwetu si katika vitu viharibikavyo, fedha, dhahabu na kadhalika, bali kwa damu ya Yesu Kristo ambayo kama mwana kondoo asiye na hila. Ndugu zangu, Mungu hana mzaha katika hukumu yake, na hizi ni nyakati za mwisho, na hizi nyakati za mwisho ni nyakati za maovu, ni nyakati za maovu, za uovu. Maovu yameongezeka mno. Leo nimeona mama, nimeona mambo mengi sana, hasa Nigeria hapo na manchi mengine mengine, tena ni Afrika, sio hapa hapa Afrika. Mama alikuwa anakaa kwenye nini, kwenye nyumba ya mtoto wake wa kike aliolewa. Huyo mama anaenda kuzaa na mume wa mtoto wake amempa mimba, amempa ujauzito. Nimeona hivyo hivyo baba mzazi ametembea, amefanya uasherati na mtoto wake wa kike. Tena huyo baba amesema kwamba ya tena wamemshika, anasema kwamba ni tena nawaambia tena, kati ya mtoto wangu na huyu mama yake, ni heri nichukue mtoto huyu binti yangu na nampenda sana. Unasikia? Unasikia ndugu zangu? Leo naona mambo mengi, mtoto ametembea na mama yake mzazi, mama yake mzazi kabisa. Leo nimeona mama kuna mama mwingine mmoja niliona mama wa miaka 70, 70 ametembea na mume wa mtoto wake kadiri ya miaka 5, tangu miaka 5 anatembea naye tu, anafanya uasherati ni ngono. Leo umeona mapepo, leo mapepo wa baharini wamekuwa wamejivika mamili, wameanza kutembea na watu duniani. Au watu sijui majini nini, mama sirene. Ni vitu vingi tulivyoona duniani. Dunia ni ya uovu. Hautajua mwenyewe unatembea, unafanya uasherati ni jini, ni mtu wa kawaida, haujui. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nyakati za maovu. Jipe moyo, shinda dhambi kwa sababu unayo nguvu. Kristo yuko ndani mwako. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya amani na watu wote. Linda sana moyo wako kuliko yote unayolinda, maana ndiko chemchemu zote zitokazo za uzima.
Imani ni moyoni, mama, ndugu zangu, imani ni moyoni, amani ni moyoni, huruma ni moyoni, upendo ni moyoni, vyanzo vya uzima ni moyoni. Ukishaingiza gia ya dhambi, moyo unaharibika, moyo unaoza, moyo unapwitapwita kama Daudi alivyosema, moyo unaanza kupwitapwita, moyo utakuwa na huzuni, moyo utakuwa na mashaka, moyo utakuwa na woga, imani itakwisha, huruma itakwisha, utakuwa unaanza kuwa muovu. Dhambi inadanganya moyo, asema kwa udanganyifu wa dhambi asiwepo moyo mbovu wa kutokuamini. Kumbe moyo mbovu wa kutokuamini ama moyo muovu unasababishwa na udanganyifu wa dhambi. Moyo unakuwa muovu waye. Wanaleta ange asiwepo mmoja wenu mwenye moyo mbovu ama moyo muovu wa kutokuamini, kwa kujitenga na Mungu ali hai kwa udanganyifu wa dhambi. Ndugu zangu, tuwe makini sana. Lakini nitamtia moyo mtu mmoja ambaye tayari moyo wake ulishakuvunjika. Usikate tamaa, rudi kwa Yesu Kristo, maana pasia imekwisha kupasuka. Tumefunguliwa sote, tukiendea kiti cha neema, tukiendea kiti cha rehema kwa ujasiri, tumwite Kristo, damu yake itatutakasa. Bwana Yesu ndiye mwombezi wetu. Tunapotenda dhambi, yeye ndiye kipatanisho chetu cha dhambi zetu na Mungu. Tumwendee, usikate tamaa, pika magoti, jitakase, mlilie Bwana, mlilie Bwana, maana Mungu ana uwezo wa kukuponya huyo moyo wako. Ajalisha kushavunjika, ajalisha kuwa na majeraha.